Yes, haya ni magoli yote ya Simba yaliyofungwa dhidi ya hawa jamaa wa Coastal Union. Goli la kwanza limefungwa na Mohamed Hussein katika dakika ya 26. Goli unaliona hapo limeingizwa ndani na Mohamed Hussein. Unaliona goli hilo hapo. Yes, mimi ni Comrade Ali Mafuta. Na kuletea magoli, ndio magoli ya Simba haya yaliyofungwa. Kwanza amefunga Mohamed Hussein katika dakika ya 26 hivi, wakawa wameongoza goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Coastal Union wanaingiza, wanapeleka mpira katikati kwa ajili ya kuanzisha tena. Yes, goli la pili la Simba lilipatikana katika mkwaju wa penalty ambapo unaona hapo ameingia kwenye box. Ili la bado la Mohamed Hussein linaonyeshwa. Mohamed Hussein imepigwa cross, amekuja kaingiza pop, kipa ameitema waka nani? Yes. Hii Mohamed Hussein amelifunga ndani ya dakika ya 26. Ndio goli la kwanza hilo la Simba Sports Club. Ilichezwa mechi tarehe 4 pale Kengo na pale KMC, katika uwanja wa KMC. Tulicheki tena goli la pili. Goli la pili ni penalty. Kuna mtu ametendewa makosa hapo. Hawa wameamua kulalamika, wanasema ni bora kuliko kulalamika, bora tuangalie uhalisia. Siku hizi mambo yote bwana yako kihalisi kabisa. Hii ni penalty, haina mashaka, ni penalty, ni ndani ya boksi hiyo hiyo. Unaona ametendewa makosa pale. Tap tap tap, ameunawa, kaunawa mpira, kaunawa. Hiyo penalty bila mashaka, ni bora uhalisia kuliko penalty. Naipiga Leonel Ateba dakika ya 40. Wa Ateba amewasha penalty, kipa kalala huku, ngoma imeingia. Ateba huyo hapo, penalty, ule mpira uliolala ule, ameipiga penalty nzuri sana. Simba ikaongoza sasa hapo kwa magoli matatu, magoli mawili sasa, sorry, magoli mawili. Yes, washangiliaji tuko hapo, utamwona na Comrade Ali Mafuta pia yupo uwanjani. Kaunawa hapo, si unaona inarudiwa. Sasa bora uhalisia kuliko maneno maneno. Mpira ni mchezo wa wazi bwana. Hiyo penalty imerudiwa tena. Penalty imerudiwa tena. Hii hapo wa Ateba. Ateba ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri sana. Tunakwenda sasa, bado hapa tuna 2-0. Simba wameongoza magoli 2-0. Anakwenda, wanakwenda, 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 wanakwenda. Dakika ya 49 Simba wanalizwa na mtu anaitwa Abdalla. Abdalla kutoka Coastal Union anawaliza Simba, anawaliza hapo, anafanya ibada yake pale ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Abdalla ameingiza nyavuni. Hiyo ndio mara ya kwanza Kamara anapigwa mabao. Ile clean sheet ya Kamara imepotea sasa. Kipa wa Simba alikuwa mzuri sana, lakini sasa hii ndio clean sheet yake inapotea. Hakufungwa hata mechi moja. Lakini sasa hivi tunaona anaanza sasa na yeye kutundikwa. Pole sana Kamara, ile clean sheet yako inapotea. Sasa hivi hana clean sheet tena, yani rekodi ya kutokufungwa haipo tena. Yes, hii ni 1-1, 1-0, 1-0. La pili hilo. Ni la pili hilo. La pili wamesawazisha, la pili hilo kapiga mtu aitwa Malonga. Malonga kaipiga hiyo mwanangu. Ya pili sasa Simba wameloa dakika ya 72. Wana kazi Simba hapo kurudisha hiyo ngoma hiyo ili wapate ushindi. Simba leo ana kazi, ana kazi nzito sana. Hiyo umeliona goli nafungwa na Coastal Union, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima. Aise, usiache kusubscribe channel yetu ya Comrade Ali Mafuta katika YouTube kwa ajili ya kupata story zaidi. Akisimuona ngoma ile pale. Haya ndio magoli bana ya Simba. Magoli yaliyopigwa na Simba na magoli yaliyopigwa na Coastal Union. Mchezo ulifanyika pale Aisee, msiache kusubscribe channel yetu bana ya Comrade Ali Mafutai na kuletea vitu vyote hivi. Karibuni sana muendelee kujipatia vitu vingi sana.